Niipongeze manispaa ya Morogoro. Kote ambako tumepita na mikoa mingine, hapa nadhani ndio mtatengeneza rekodi yangu kwamba jenga kwa pesa ya ndani, lakini wengine huko wanasema serikali, Mheshimiwa Rais ametuletea 200, ametuletea 500, ametuletea 800, lakini hii mnatengeneza kwa mapato yenu ya ndani. Hii human resource ambayo ipo tuitumie kama ilivyo, na sisi bahati nzuri sisi tumepewa dhamana hiyo na Watanzania wenzetu kuwahudumia. Kadri serikali inavyopata uwezo italeta watumishi wengine. Sasa msikate tamaa kwa sababu kwamba tuko understaffed na nini. Fanyeni kazi, mmepewa dhamana hiyo na serikali na Watanzania. Miongoni mwa wengi ninyi wachache ndio mnafanya hiyo kazi.
Chetu cha afya tumeanza kukijenga mwaka 2022 na matarajio yetu ilikuwa ni kutumia bilioni 1 na milioni 200. Mpaka sasa tumetumia milioni 800. Kimeanza kufanya kazi. Changamoto iliyopo kwa sasa ni maji, lakini tumepata ahadi kutoka kwa mbunge kwamba atatuchimbia kisima. Sisi katika kukabiliana na changamoto hii kwa majengo haya tunatarajia kuwa tunavuna maji, tayari tushajenga kisima na tunajenga mnara wa tanki na changamoto hii.
Changamoto ya maji inatuhusu kwa asilimia kubwa wakazi wa kata ya Tungi, kwa sababu changamoto ya maji ni changamoto ya mgao. Mgao unaletwa katika kata kwa siku tofauti tofauti, lakini maji haya hayagawiwi kwa masaa ambayo wananchi wanatumaini kuyapata. Na tunafikiri maji kama yanaletwa kwa mgao, yakiletwa saa 1 basi angalau yatoke kwa masaa 12. Tukapata hata magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu. Kituo kikubwa kama hichi kinatakiwa kipate maji hata angalau kwa masaa 24 bila uoga. Tunaomba serikali ione hilo.